Halo,
Hello. Feti.
mambo. Sasa mi nipo njiani, nataka nije kwako.
Ila Feti, si nikwambia sipo nyumbani?
Sasa jamani, mpenzi wangu, ina maana hujanimisi tu kipindi chote kile? Mi nimekumisi bwana, nataka kuja.
Sasa unakuja nyumbani pasipokuwa na taarifa ya kujua kama huyu mtu yuko nyumbani au hayupo nyumbani, wakati kabisa unajua nishakupa taarifa Feti, naomba usije nyumbani, mimi niko safari.
Sasa mi nishafika karibia, yani bado kidogo tu nifike, afu nirudi tena. Ah, mi sirudi, mi nakuja bwana, mpenzi wangu.
Kwa nini usinivumilie nitoke safari?
Mi nimekumisi bwana, mpenzi wangu. Nikisi basi.
Mwa. Hapo umeridhika?
Asante, imenichoma hadi kwenye moyo. Asante sana mpenzi wangu.
Yaani mtu kwa nini aning'ang'ania kiasi hiki huyu? Shida yake nini haswa? Ela maybe. Poa.
Pole kwa safari. Naona upo safarini hapo, si ndio? Kapipi, kupenda kwangu mimi ndo imekuwa kosa mpaka unanidanganya? Kwa nini umeamua kudanganya? Ungesema tu ukweli.
Labda Feti, nipende kuambia kitu kimoja. Hakuna kauli isiyokuwa na maana. Hata uongo wangu kwako una maana tena kubwa sana.
Vizuri. Maana yake ipi na faida yake ni ipi?
Feti, kukwambia mimi sipo au nipo ilikuwa siri ya kwangu mimi, ila kwa sababu umetaka kuijua, sina budi nitakujulisha. Ila naomba unielewe. Kapipi, mimi nakupenda na penzi lako nalijua. Na hivi ungejisikia vipi mimi kukwambia uongo ukauchukulia kama ukweli, halafu ukweli ukauchukulia kama uongo? Huoni kama hapa kulikuwa na kitu wanachokita mseto?
Hata sio mseto.
Kwa hiyo naomba nielewe, ila sasa tambua uongo wangu kwako una faida, penzi lako la gharama. Je, utajisikia vipi kuja kwangu afu sikupi chochote kitu? Sijakupata hela ya kuondokea hata shilingi 50,000 ya kurudia ya kwenda kama matumizi, unajihisi nini?
Inamaanisha wewe hutaki gharama.
Labda nikwambie kitu kimoja Feti, mimi nakupenda na nakujua kwa makoko na matando. Wewe ni mwanamke wa pekee sana ambaye umeingia kwenye nafsi yangu na nakupenda. Ila Feti, ungejisikia vipi unakuja nyumbani kwangu pasipo kuchukua hata shilingi 50,000 kukupa kama zawadi, unaondoka mikono mitupu? Ungejisikia vipi?
Hapo hapo kama umenipenda mimi, nikiumwa ni wewe, mavazi ni wewe, mafuta ameniishia ni wewe, unataka nikamwombe nani? Afu mkichitiwa oh, sijui ni na nini, unategemea nini? Labda huo ni wajibu wako kama mwanaume.
Hapana, Feti. Sasa Feti, mimi nilivyoona kama niko vibaya ndio maana nikamwambia mimi sipo. Kwa hiyo naomba nielewe.
Okay, sawa, nimekuelewa.
Asante Feti, kama utakuwa umenielewa.
Lakini mimi baby nimekumisi. Tuingie basi ndani.
Feti, labda nikwambie tu ukweli. Yale niliyokuwa nakataa ndio nayoyazungumza.
Ndio unayotaka. Niliyoyakataa yaliyosababisha nikwambie uongo.
Kwa hiyo ina maana hata kunimisi hujanimisi, si ndio?
Feti, nimekumisi lakini sina vyanzo Feti. Naomba nielewe Feti. Siku nyingine nitakutafuta Feti, nitakuta utaenjoy Feti. Okay, utaenjoy. Naomba nielewe.
Sawa.
Please, kama nitakosea, ila naomba uelewe Feti, mimi nakupenda. Na nilikuwa naenda kuweka vocha, lakini naomba nisiweke vocha kwa niaba yako, ifanye kuwa nauli. Please.
Asante.
Ila utanisamehe. Siku nyingine utaenjoy, okay? Mimi nakuelewa.
Aya, asante.
Okay.
Kwa heri.
Poa. Eti umenimisi. Umenimisi mimi, umemisi 5,000 hiyo.
Hebu share, mpe kampani. Eh bwana, subscriber, Kapipi Comedy. Eh bwana, naye kidogo ananyanyuka. Usisahau basi kulike kwa raha zako.
Kapipi Brands. Asante na kesho wepo.